Nywele ni taji na stara ya mwanamke. Kila mwanamke anapenda apendeze, ima akisukwa, akichana nywele au hata zikiwa fupi. Baadhi ya wanawake wanapenda kusukwa rasta au mistari kama njia ya kuzituliza nywele, pengine hata kuvaa mawigi. Rasta zinaweza kuongezwa mikia au la. Catherine Kenga ni mkazi wa Nairobi na anapendelea nywele fupi kwa kawaida. Hata hivyo, kwa sasa amesuka rasta.
Nywele ndefu zina dhiki zake, nywele ndefu zina raha yake, lakini utunzi wake ndio muhimu katika nywele. Nimenyoa na nimekaa na nywele fupi kwa miaka 3 sasa, lakini nikasema wacha nibadilishe na mimi nikae kama wenzangu, lakini naona dhiki kwa sababu ni mzigo kichwani. Kwa sababu sioni zikikaa sana. Kama zitazidi sana ni wiki 6 nitakuwa nimezidi. Na mara zingine unakuta kuna njia za mkato ambazo ni unachukua pamba, spirit, unafungua nywele kwenye nguo, unapangusa na spirit, bado unabaki kuwa msafi na unapaka mafuta.
Mawigi nayo pia yanavutia baadhi ya wanawake, yanaweza kuwa marefu au mafupi kulingana na matumizi. Wengine wanaficha upara kwa sababu za kiafya au kubadili mwonekano. Asha Magembe aliamua kuzikata nywele zote na kusalia upara.
Because kabla hapo nilikuwa na dreadlocks. Kwa sababu nikiingia kuoga naoga kutoka kichwani mpaka miguuni. Kwenye mawigi kwanza ningewaambia waache, kwa sababu lile joto lililo kichwani na lile wigi, nafikiri tatizo.
Kimsingi kila mwanamke anacho kinachomvutia. Muhimu zaidi ni kuwa na nywele safi wakati wa msimu wowote ule.